Halmashauri ya wilaya ya Ubungo ni moja ya halmashauri mpya nchini ambapo kwa sasa inaendelea na mikakati ya kuhakikisha inaboresha miundombinu ili kuchochea kasi ya miji mingine nchini. Mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo John Kayombo amesema waliopewa mikataba hiyo wana wajibu wa kuhakikisha inatekelezeka kwa kiwango kinachotakiwa.
Hii mikataba ya kazi ambayo leo mnasaini kati yenu nyinyi na sisi viongozi wa halmashauri ambaye ni mimi na mstahiki meya, ombi langu kubwa kwenu, baada ya kusaini mikataba hii, ni waombe kabisa kwa dhati, nendeni mkatekeleze kile ambacho kimo kwenye mkataba. Nendeni mkatekeleze mkataba unasema nini. Na mimi sita sita kwa mtu yeyote ambaye kasaini mkataba leo halafu hajatekeleza kile ambacho mkataba unasema. Na kizuri zaidi, mimi siwafahamu, ndio nawaona leo. Kwa mimi kama mkurugenzi nitatekeleza wajibu wangu kama mkurugenzi, nitasimamia sheria, kanuni na taratibu. Na sikupenda kabisa kuwaona kwa sababu najua haya mambo ya mkataba. Kwa hiyo niwaombe tu, naamini mstahiki meya yangu atasimama, atasema maneno machache mawili matatu, atawahusia tena. Kasimamieni mikataba ambayo mnasaini. Sisi tutakuwa wa kwanza kushughulika na wewe ambaye utakwenda kinyume na mkataba unasema nini. Niwaombe tena na tena, mikataba iko wazi, imeandikwa kwa lugha zote mbili. Ukitaka wa Kiswahili tutakupa wa Kiswahili, ukitaka Kiingereza tutakupa wa Kiingereza, lakini tekelezeni kile ambacho kipo kwenye mkataba wa kazi. Nitasimamia sheria, sitapindisha sheria, nitakuwa straight. Kwa hiyo nimesema niwaambie wazi ili mnielewe. Na mimi sio mtu wa kupindisha pindisha. Kwa hiyo mstahiki meya, nikuombe, kwa sababu hii mikataba ikienda ovyo ndivyo sivyo, mkurugenzi wa kwanza kupigwa pingu hapa. Sasa sitakuwa tayari kupigwa pingu mkurugenzi kwa umri huu, afu umenivurugia halmashauri yangu. Mimi nitashughulika na wewe mkandarasi moja kwa moja.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa hiyo Boniface Jacob amesema wakandarasi wote waliopatikana walifuata sheria na kanuni kupata tenda hizo na fedha kwa ajili ya miradi hiyo zipo tayari.
Hizi bilioni 4 jamani tunazo kwenye akaunti, sio hela za kutafuta. Halmashauri ya Ubungo haitangazi kazi kama haina fedha benki. Tangazo letu mkiliona gazetini, maana yake tunayo hela kwanza benki, ndo tunaenda kutangaza kazi.
Mmoja waliosaini mikataba ya usafi na manispaa hiyo, Rukia Punzi, amesema atahakikisha eneo lililopewa linakuwa na mandhari ya kuvutia kuliko ilivyo sasa.
Nitajitahidi na naahidi kwamba mkataba huu nilosaini nitautendea haki, kwa maana kwamba nitafanya vizuri vile vyote ambavyo tumeahidiana kwenye huu mkataba.
Halmashauri hiyo ya manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam ilianzishwa miezi 8 iliyopita. Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.